Asifiwe. Namshukuru Mungu kunileta tena Mbagala. Amina. Hasa namshukuru Mungu sababu nakutana huko mzima. Maombi yenu imetuchunga, tuliondoka hapa. Bwana anaendelea kuwa nasi hata tunarudi tena, Bwana yuko nasi. Kweli amini kwamba wiki hii utapokea kitu kizuri, na kukiria kwamba wewe unayekuwa na shida wiki hii shida yako ikome. Wewe unayekuwa mgonjwa wiki hii pokea uponyaji. Wewe unakuwa na matatizo wiki hii pokea suluhisho. Wewe unayekuwa na machozi wiki hii futwa machozi yako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana akutembelee. Amina. Amina. Tukae. Masikio iko. Haleluya. Sasa nataka kwamba nisome andiko fupi. Najua ukikuwa Mkristo na ujue mambo fulani kuhusu wokovu, utakuwa hujafanya Ukristo ulio bora. Amina. Amina. Alafu mimi nataka nifundishe leo hapa hii wiki mzima kuhusu wokovu, sababu tuko katika wiki wa Pasaka, lazima tujue wokovu wetu umefanyika namna gani. Amen. Hebu sema wokovu wetu. Sema tena wokovu wetu. Unaweza sema zaidi ya pale. Sema wokovu wetu. Haleluya. Sasa wacha nipane mistari ya jinsi nitafuatilia semina yetu. Amina. Nisikie jinsi tutatembea kwa semina. Nataka niongee kuhusu wokovu. Pointi ya kwanza nasema, naongea wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Nifuate kwa makini usipotee. Tutaongea wokovu ni nini. Kitu kingine tutaongea wokovu wetu umefanyika vipi. Kama unaandika andika vizuri. Wokovu wetu umefanyika vipi? Kitu cha tatu tutaongea wokovu wetu unasimamia kwa misingi gani? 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 Tutaongea kidogo faida gani tunaweza pata ndani ya wokovu. Faida gani tunaweza pata ndani ya wokovu? Kitu kingine tutaongelea shida gani inaweza kuwa kwa mtu ambaye atacheza na wokovu. Kunaweza kuwa shida gani kwa yule atakayecheza na wokovu? Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani niseme hivi, yale ndiyo mambo itatuhusu kwa wiki hii. Wokovu wetu umefanyika vipi? Ulifikaje wokovu? Na Wokovu wetu ulimgharimu Mungu kwa kiasi gani? Kwa kiasi gani wokovu wetu ukagharimu Mungu? Najua watu wengi wanasikia tu wokovu, lakini hawajajua umekamata gharama gani. Bwana Yesu asifiwe. Andika hii andiko ambao tutaisoma leo, Marko sura yake ya 3 mstari wa 27 hadi 27. Naanza tena Kiswahili changu. Marko sura yake ya 3 27. Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu alafu tusome. Hapa mimi na Biblia ya Kifaransa, nahitaji rafiki yangu kule mmoja anisaidie, sababu nikisoma Kifaransa hapa hamtasikia, wachache ndio watasikia. Karibu. Nataka tufuate ile andiko vizuri, sababu leo ni kiingilio ya somo.
Haya, Marko 3:27. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu
Sikia ile neno. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mwenye nguvu
na kuviteka vitu vyake,
alafu ateke vitu vyake,
asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu,
asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu,
ndipo atakapoiteka nyumba yake.
ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amen. Salimia mtu mmoja, mwambie tunaanza na wewe na usikatie msafara katikati. Amina. Karibu tuketi. Kwa hiyo nashukuru sana kuona nimealikwa tena hapa kuja kufundisha kanisa la Bwana. Nami nimeona kama vile Mbagala sasa ni familia yangu. Haleluya. Mmefanya gharama zikubwa kusudi niwe hapa. Nami nashukuru. Nataka kufundisha. Unajua pana utofauti kati ya mafundisho na mahubiri. Hii wiki nitafundisha. Haleluya. Mafundisho na mahubiri ni mambo mawili tofauti. Na ukiingilia kati utaelewa kwamba mahubiri hayatakiwi kuwa kanisani. Kweli kabisa. Nafasi ya mahubiri ni nje ya kanisa, ila ndani ya kanisa ni mafundisho. Maana yake nini? Nisikuchanganye. Huko nje tunawahubiri watu Yesu, tunawaambia amini utaokolewa, lakini wakifika kanisani ni nafasi ya kuwafundisha mtu anawezaje kuamini. Najua nje wanatuambia Yesu anaweza yote. Mahubiri inagusa sana hisia, inasisimua, lakini mafundisho inajenga moyo. Haleluya. Mafundisho kanisani inasaidia kanisa kukomaa kiroho, ila mahubiri haipatie mtu kukomaa. Tena unajua sisi tukija kwa mafunuo ni kama vile tunaenda kabisa. Sasa utasikia tu moyo na uwaka, lakini atakayekuuliza umepokea nini kinachosaidia. Kwa hiyo mafundisho ni kitu kizuri. Hebu sema mafundisho. Sasa wiki hii tutafundisha, wiki hii tutafundisha. Mafundisho inagusia kitu ndani kabisa. Mafundisho, lakini mahubiri inapita juu juu. Ndio maana tunachukua neno moja, wokovu wetu. Tunataka tuelewe wokovu ni nini, ulianzaje, ulifanyika vipi, ulimgharimu Mungu kiasi gani, una faida gani? Ile ni mafundisho. Na Mkristo anayekuwa na mahubiri, na kuambia ule hajakomaa kiroho, lakini anayekomaa ni yule anayepokea mafundisho. Amina. Anapokea mafundisho.
Anakomaa kiroho. Na shetani anawaonea sana wale watu ambao hawana mafundisho, sababu mafundisho inakupa kujua kweli waziwazi. Angalia hii kitu. Unaona shetani anaenda kwa Adamu anamwambia ukila tunda utakuwa sawa sawa na Mungu, utakuwa sawa sawa na Mungu. Ukiangalia hii imemwangusha Adamu. Kwa sababu gani tu? Kwa sababu alikuwa hana mafundisho. Alijua mafundisho anaipeleka, angemwambia shetani, hata sijakula ile tunda kusudi nifanane naye, nimejua na nimefunzwa kwamba ameniumba kwa mfano. Haone kama hakuna jipya kwa shetani. Ambia jirani, mafundisho yatanisaidia. Amina. Sababu gani? Sababu nasikia watu wengi wanasema tumekombolewa, tumekombolewa, si ni vile? Tumekombolewa. Sasa si lazima ujue tumekombolewa na nini. Sababu leo ni kiingilio, sitaki nikuchoshe. Nataka unielewe wapi naelekea na mafundisho. Amina. Sasa wokovu ni nini? Wacha nianze kwanza katoshe ma akili zibaya. Donc les fausses doctrines, mafundisho mabaya ya watu wanayo kuhusu wokovu. Nitauliza kidogo kanisani. Halo? Halo. Najua hii wiki Baba Askofu amenileta hapa kusudi nifunze kanisa. Sasa kama siifanyi nitakuwa nimekosea lengo. Amina. Nataka niulize kwa kuona kiwango chenu cha klasi hii, sababu hii wiki ni klasi. Sasa nataka nione kiwango cha klasi ni nani, nione wanafunzi ni wa kiwango gani. Nauliza, mko tayari kujibu kidogo? Je, mtu anaweza okoka na bado yuko duniani? Wanafunzi, halo. Mtu anaweza okoka na bado na huu mwili kweli? Niulize, wangapi hapa wanaokoka? Okay, barikiwe. Wangapi wanajua mimi sijaokoka lakini Bwana akinisaidia? Wangapi wanajua kweli mimi kuna mambo mengine? Wangapi? Kwa wazi tu. Hakuna. Haya. Bwana asifiwe. Kwa nini nimesema hivyo? Upungufu wa mafundisho unafanya kwamba Wakristo wengi wanatembea na woga wa imani. Mtu ameokoka lakini yeye mwenyewe anashakia wokovu, hana imani nao. Sababu gani? Hii inatokana na nini? Hii inatokana na nini? Na hapa wengi wakiomba, unasikia kila mtu anasema mimi naomba tu Mungu anipe mwisho mzuri. Kweli naomba Mungu anipe mwisho mzuri. Umeingia kwa wokovu, lakini kumbe tukichunguza ndani, mimi naomba tu Mungu anipe mwisho mzuri. Ina maana kuna kawasiwasi na ficha, au sio bwana? Sasa nataka tupokee mafundisho kwa wingi. Ukae ndani ya wokovu na amani, ujue kama wewe mbingu ni yako. Tena mimi sipendi wale wanaowaogopesha watu kuhusu mbingu. Mbingu ni kwetu Bwana. Sisi tumeamini Yesu, tumempokea kabisa. Kwa nini tusiende? Akituacha sisi atapeleka wanani? Yesu hana timu lingine duniani isipokuwa kanisa lake. Kanisa ndilo timu la Bwana. Hebu sema itanisaidia. Haleluya. Na watu wengi walipokea mafundisho mabaya kuhusu wokovu. Kuhusu wokovu. Kuna mambo mawili usiyagonganishe kwa kichwa.
Napozungumzia hii mafundisho ya wokovu, niko nazungumzia namna gani Yesu ametuokoa sisi. Iko tofauti na maisha ya kushinda dhambi. Ningelikuwa nataka gusia maisha ya kushinda dhambi, hapo ningelifundisha kuzaliwa mara ya pili maana yake ni nini, tofauti na kubatiziwa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa usiyagonganishe kichwani tafadhali. Wokovu ni nini? Wokovu kwa mafasirio, kuokoka ni kuepushwa na hatari. Kuepushwa na hatari. Maana yake nini? Ni kama vile tunatoka hapa vijana 9, alafu tunaanza njia, tunakutana na mzee wangu Lokoto, anatuuliza vijana, mnaenda wapi sasa hivi? Tunaambia baba, tunaharakisha mpaka tufike ule mkoa kule kwa ule mlima. Alafu huyu baba anatuambia hivi, sasa hii njia mnaenda ni njia mbaya, huko mbele kuna shimo. Tuko sawa sawa? Na nasema ile shimo watu wanaanguka pasipo kujua, wala hakuna aliyeanguka kule na akatoka yuko hai. Kwa hiyo wanangu, muachane na hii njia, muende kwa njia hii. Sasa sisi tunamjibia baba, hii njia iko nzuri bwana, wewe uko mzee, umeshamaliza ya kwako, tuache hapa, sisi tunaenda huko. Lakini miongoni mwetu kuna kwa wachache wanasema, mzee, mimi nasikia unachokisema, natumia hekima yako, anapita hivi. Sisi tunaona njia yetu iko tambarare, iko nzuri kabisa, kuna burudani humu. Tunamwambia Bwana, hii hatuachi. Alafu tunaenda, lakini wewe unasema mimi naachana na hii njia, napita hivi. Wakati unapita hivi, unasikia kabla haujafika mbali kidogo, unasikia humu tunaanza anguka na kelele za kulia, naanguka na kufa, tunaenda kwa ile shimo. Wewe unaendelea na njia yako ukatilizie, wakati utafikia maeneo ambako ilibidi tukutane, unakutana vichwa vyetu huko chini vimekufa, tumelala, tumetoweka, hatuko tena hai. Utakachokisema, mimi nimeokolewa. Haleluya, mimi nimeokolewa, maana yake nimeepushwa. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Nimeepushwa, nimeokolewa. Ndiyo maana hatuna woga wa kusema sisi tumeokolewa, kwa sababu tumeepushwa na hatari ya jehanamu tajari. Jehanamu haiko tena kwetu sisi kanisa, tumeepushwa na hiyo, tumeokolewa. Niko naingiza misingi ya neno leo, natia introduction, kesho ni kuondoka kabisa, na tutafika kwa mambo ya juu sana. Ndio maana nisikilize hapa mwanzoni. Wewe umeokolewa, lakini yule aliyekusaidia yeye amekuwa mwokozi, yeye amekuokoa, wewe umeokolewa. Tendo linalofanyika ni wokovu. Nasikia yale mambo matatu: umeokolewa, alikuokoa, tendo lenyewe ni wokovu. Amina, amina. Hakuna wokovu bila kuepushwa. Ndiyo maana nataka imani ya Wakristo ipande juu. Aminini kwamba jamii yako linaweza peleka laana na mizimu na mapepo, lakini wewe ukiingia kwa wokovu umeepushwa, wala hauko tena kule. Mizimu yale kiinuka inawatesa wale, wewe haitakugusa tena, kwa sababu wokovu Fuatilie vile, lakini ni yale itanihusu. Amina. Wokovu wetu sisi umesimamia kwa miguu miwili. Wokovu wa kanisa ulikuwa umesimamia kwa miguu miwili. Wokovu wetu unajengwa na miguu miwili, maneno mawili. Ya kwanza ufungulivu. Sema ufungulivu. Sema ufungulivu. Haujasema? Amen. Ya pili inaitwa ukombozi. Sema ukombozi. Aha. Yale maneno mawili wacha niyaweke pamoja kidogo. Kuokoka kwetu, wokovu wa kanisa, sababu tuko wiki wa Pasaka na sitaki tena uingie katika Pasaka na hujajua unaingia kufanya nini. Ujinga mkuu ni kukua katikati ya kitu ambacho sichokifahamu. Yaani unaona tu watu wanasherekea, wanaruka na wanasherekea na unajua unasherekea nini? Hapana, peleka ujinga huu. Wokovu wetu kanisa umetegemea miguu miwili. Ndani ya wokovu wetu mna ufungulivu, ndani ya wokovu wetu mna ukombozi. Niseme hivi, leo nakupa maneno ya misingi. Ufungulivu ulitakiwa ufanyike nini? Ufanyikeje? Na ukombozi. Usifikiri yale maneno mawili ni maneno sawa, ni maneno mawili tofauti. Hatungeliokoka tusipofunguliwa, pia hatungeliokoka tusipokombolewa. Amina. Sasa nasema hivi, kwa kufungua, maandiko inasema hakuna anayeweza kuingia ndani ya nyumba ya mwenye nguvu, si ni vile tumesoma? Alafu aviteke vitu vyake asipomfunga kwanza huyo mwenye nguvu. Akishamfunga ndo atamfungu, atateka vitu vile vilivyoko ndani ya nyumba yake. Ukifungua nguvu zinatumika, lakini ukitaka kukomboa ni kuheshimu taratibu za hapo. Unajua ukombozi ni nini? Kukomboa ni kutia kitu kuna nafasi ya kingine. Ni kama vile mnasikia wananifunga, alafu wanasema hapa anatakiwa aokoke huyu, tutamwokoa, tutumie nguvu tumfungue ama tumkomboe. Mkisema mtanifungua, mnatumia nguvu. Kama kule kwetu Kongo. Kongo sisi watu wakiwekwa jela, mabandia wenzao watakuja watoa huko kwa nguvu. Lakini tukisema tutakomboa, mkija kunikomboa, lazima mkifika pale mnauliza amefungwa kwa nini? Wanawaambia taratibu, hapo hakuna cha nguvu. Nikamate mfano wa simu. Umewahi beba simu yako kwenye chaji? Kwenye chaji tu hizi za mitaani hapa. Ukitia simu yako, si wanakupatia karatasi kadogo. Jeton, si tunaita jeton. Kakitambulisho na kuonyesha kama umeacha simu yako. Si ndivyo? Wanaandika ama jina ama namba. Alafu unaenda na kale kakitu. Wakati utataka kuchukua simu yako, utaenda kuikomboa. Sababu imebanwa kule. Na kuikomboa hapa haijalishi cha ubabe. Na watakwambia leta pesa, pia ulete kale kakaratasi. Ukileta pesa karatasi imekupotea, watakupa. Nakwambia hata utaanza tomboka. Hii simu ya kwangu, atakwambia cha ukombozi hakilombe nguvu. Hapa haitajiki utomboke, hauna sheria. Nasema uongo? Mpaka uheshimu, nakwambia taratibu yako, naleta ile karatasi na utupatie pesa zetu. Hata ukileta pesa kama una karatasi.
Tutajuaje kama ni ya kwako? Yaani kukomboa hapa ni kuheshimu taratibu. Maana yake nini? Maana yake ufungulivu unalenga nguvu, lakini ukombozi unalenga kuheshimu sheria. Yesu ilibidi akuje na nguvu za kufungua, lakini kwa sababu pia tulikuwa tunafungwa, ilibidi aje na taratibu ya kutukomboa. Nifuate kwa makini. Afu tawauliza hapa, hii simu naikomboa kwa nini mnahitaji pesa na ile karatasi? Wanasema sababu pesa hizi zitaingia kuna nafasi. Ndio kukomboa. Kukomboa ni kuweka mtu kuna nafasi yake mwingine, alafu yeye unamtosha. Watakwambia hii pesa tunaiweka kuna nafasi ya umeme ulioitumia, na hii karatasi tunaiweka nafasi kwenye simu yako ilikuwa. Maana yake mtu mwingine akikuja tutamuonesha hii karatasi, nasi tukilipishwa umeme tutaonesha pesa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani weka kitu kuna nafasi ya kile kilikuwa nafungwa ndo ukikomboe. Sasa ukombozi unalenga sheria, ufungulivu unalenga nguvu. Kusudi Yesu atufungua anatumia nguvu, lakini kusudi atukomboe anaheshimu sheria. Sababu tutatoka sisi, yeye anaingia kuna nafasi yetu. Swali ni hili, wakituma maaskari kwako wanasema umefanya kesi fulani ya vita, sasa tunatuma maaskari waje wakufunge, sababu uko na nguvu, unapiga maaskari, unachana vazi za kiaskari, alafu wanarudi wanakimbia, damu zinavuja, wamevunjika. Si una nguvu sana? Sababu umewapiga, serikali itakuacha? Itakuogopa sababu na nguvu uliwapiga, serikali inakuacha. Na kuambia kesi inakomaa. Hapo serikali itakwambia sasa ulifanya kosa ya kwanza. Baada ya hii kosa ya pili umepiga askari polisi. Baada ya ile kosa umechana manguo za kiaskari. Na kitu kingine umekimbia. Sasa kosa kama ilikuwa moja inakuwa nne. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye sheria hakuna cha ubabe. Sheria ni ngumu lakini ni sheria. Bafaransa wanasema la loi est dure mais c'est la loi. Sababu sheria ilikuwa inafunga mwanadamu. Ilibidi Yesu aende kwenye sheria, asilete cha nguvu. Sasa jiulize, wanakwambia unaenda toa wale watu pale, lakini uende na miguu miwili. Enda na nguvu na uende na unyenyekevu, utaendaje? Haunisikii? Wanakwambia unaenda toa wale watu pale, lakini uende na nguvu na uende na unyenyekevu, utaendaje? Mambo ya nguvu inaomba damu ya kuchamuka chamuka, mangumi zianze vipasi. Lakini utaratibu naomba unakunja mikono, unatulia, wanakufanyia kile wanachokitaka. Sasa Yesu anasema kukomboa kanisa lazima nende na nguvu na nende na unyenyekevu. Ataendaje sasa? Msikuwa mnasikia tu kanisa imeokolewa, hamjui kilianzaje. Bwana tuonee huruma. Yesu anasema nitafanya nini sasa? Sheria ndio ilikuwa imetufunga. Kama unasikia tumeokolewa, tumeokolewa, weka hii kichwani. Atakayekuuliza mnaposema umeokolewa, umeokolewa na nini? Tumeokolewa na sheria.
Sheria ndio ilikuwa kufunga, sababu kwa kukomboa ni sheria. Ndiyo maana Yesu akiwa kwenye kambi la shetani alikuwa anatumia nguvu, anapiga mapepo, anapiga mashetani, anaweka ufungulivu. Lakini walipomfikisha kwenye serikali, anajua kwa serikali ni sheria, hata nina upako, sheria haitaniacha. Ona, maandiko yanasema walipomsogelea akasema, mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareti. Wakaanguka chini, walibaki chini, si wakanyanyuka? Wakanyanyuka, sema bado ingawa tuangusha, lakini serikali imetutuma wewe tukubane. Akawaangusha tena chini, wakanyanyuka, sema jamaa, tungali hapa na wewe. Wakawaangusha tena chini, wakamwambia bado tunakushughulikia, sababu kwenye sheria kuna cha ubabe. Sheria ni kuiheshimu. Ndiyo maana maandiko yanasema akapelekwa kama kondoo aendaye machinjoni. Wakimuuliza eti ni wewe umejiita mfalme, atajibu wewe wasema. Sababu najua hapa kwenye niko kunahitaji unyenyekevu, sababu mwenye anaenda komboa hatumii nguvu, anaheshimu sheria inasema nini. Na sheria ya ukombozi ni kuweka kitu kuna nafasi ya kingine. Manake sisi kanisa la Bwana tuliokuwa nafungwa na sheria, Yesu aliingia kuna nafasi yetu. Ndiyo maana imeandikwa akachukua fadhaa zetu, akachukua mizigo yetu, mafimbo, makofi, dharau zenye tulitakiwa tupate mimi na wewe. Yesu akasema wao muwaache, hiyo mafimbo munipige mimi, hiyo mate munitemee mimi, hizo dharau mzinipe mimi, na kuja kuwakomboa, naingia kuna nafasi yao, wao muwaache waende zao. Haleluya! Sisi tukatoka kanisa, Yesu akabakia kuna nafasi yetu. Ukiangalia aliyetenda dhambi ni mwanadamu, lakini aliyepigwa kwa dhambi si mwanadamu. Aliyeasi ni mwanadamu, lakini aliyeona mapigo ya maasi ni Kristo. Ina maana alitukomboa, aliingia kuna nafasi yetu, na hivi ameingia kuna nafasi yetu, sisi tukatoka, ijapokuwa ni sisi tumefanya shida. Wenye kesi ilikuwa sisi, waliokosea ilikuwa sisi, lakini aliyekia pigwa sio sisi, aliyekia pigwa ni mwingine, kwa sababu aliitika kutuokoa. Ina maana kanisa leo tumeokolewa, kwa sababu sheria haitatufuatilia tena sisi, inafuatilia Yesu. Ndio maana Mkristo aliyeokoka lazima kujua kumheshimu Yesu. Hatuwezi kosa maneno ya kumwabudu Yesu, maana ameingia kuna nafasi yetu. Kama alitembea uchi mchana kati, ni sisi tulitakiwa kutembea hivyo. Akaona ile aibu akasema, hawa wataweza, nitachukua msalaba wao. Sasa tukisema tuabudu Mungu kanisani, hauwezi kosa maneno ya kuabudu. Hauwezi, kama hauwezi. Tukisema tumsifu Yesu, tunapaswa sifu sana, sababu tunaanza angalia kwenye ametutoa. Ametutoa mikono ya sheria. Sheria ilikuwa imesimama kabisa. Kesho na ingilia ilikuwa sheria gani? Usikie jinsi ilikuwa na nguvu. Hatuwezi kosa maneno ya kumwabudu. Inakuwaje wengine wanaabudu kanisani, wao wanasinzia?
Wafaransa wanasema un enfant nous est né, un fils nous est donné. Njoo Isaya, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mwana. Aliyezaliwa ni mtoto, lakini yule tuliyepewa siye mtoto. Angelikuwa mtoto hawezi weza kuvumilia maumivu. Mtoto hataweza chukua msalaba. Aliyezaliwa ni mtoto, lakini aliyeenda Golgotha ni mwana shujaa, ni mwana wa nguvu. Ilibidi awe na nguvu za kuvumilia, ayachukue yote apeleke moyoni, ikawa madhaifu na ajishushe, sababu anakuja kutukomboa. Aliyekuwa anatakiwa kupigwa makofi ni mimi na wewe. Aliyetakiwa kutembea uchi ni mimi na wewe. Aliyetakiwa kutembea mate ni mimi na wewe. Aliyetakiwa kupata adhabu ya kufa ni mimi na wewe. Lakini Kristo Yesu akasema, mtoe watoto wa Mbagala pale, mimi munitie pale. Mtoe kanisa la AGC, mimi munitie pale. Mtoe ule mchungaji, mimi niingie pale. Mtoshe ule mama, mimi niingie hapo. Mtoshe ule dada, mimi niingie hapo. Tukatoka tukajiuliza, Bwana umetutoa hapa namna gani? Nini